Wako maarufu Meneja J. Kuna nini kilichojiri leo? Kuna habari ambayo imetupata mezani kwetu leo hii. Kuna habari gani hiyo? Ni kuhusiana na vita vya Afghanistan, jinsi watu wanavyopambana kuitoroka Taliban. Rudini nyuma, rudini nyuma, alisikika mwanajeshi wa Uingereza kwenye umati uliokuwa mbele ya kiwanja chenye usalama, ambapo wale waliohamishwa na ubalozi wa Uingereza kuchukuliwa kabla ya kuondoka kwenda nje. Mbele yake, wengi walionyesha hati zao za kusafiria za Uingereza hewani, wakitumaini kuruhusiwa kupita, lakini kundi la walinzi wa Afghanistan walibeba mipira walijaribu kuwarudisha nyuma. Wengi katika umati walikuwa hawajaambiwa chochote kwamba watahamishwa, lakini walikuwa wanatafuta namna yoyote ya kutoka Afghanistan. Wengine, hata hivyo, walikuwa wamepokea barua pepe kutoka kwa ubalozi wakiambiwa wafike hapo na kusubiri kushughulikiwa kupata ndege za kuondoka nayo. Ni pamoja na Elman Khan, dereva wa Uber kutoka magharibi wa London, ambaye alikuwa amewasili na watoto wake wadogo huko Afghanistan miezi michache iliyopita kutembelea jamaa zake. Kwa siku tatu za mwisho najaribu kuingia ndani, ananiambia akiwa amekata tamaa na wanawake wawili wadogo kando yake. Pia hapa kuna Khalid, mkalimani wa zamani wa jeshi la Uingereza. Mkewe alijifungua mtoto wiki 2 tu zilizopita na anaogopa mtoto anaweza kufa katika matukio kama haya. Nimekuwa hapa tangu asubuhi, anasema. Wataliban walinipiga mgongoni nilipokuwa njiani. Kutembea kwa muda mfupi kuelekea mlango kuu la kiwanja. Maelfu wamejitokeza, idadi kubwa bila matarajio halisi ya wanaohamishwa. Wanajeshi wa Uingereza wakati mwingine walifyatua risasi hewani kudhibiti umati. Njia pekee ya kuingia ndani ni kwa kushikilia kupenya katikati ya umati wa watu na kupunga hati zao, wakitumai wataruhusiwa kupita. Hali hiyo ilionekana kuwa ya vurugu zaidi katika milango ya uwanja wa ndege iliyo na wanajeshi wa Marekani, wakati mbele yao mlango mkuu wa uwanja wa ndege wa Taliban wamekuwa wakifyatua risasi hewani mara kwa mara na kuzuia umati ambao unataraji kuingia ndani. Mimi hushambuliwa kila wakati na maswali na Waafghanistan ambao wanajaribu kuingia kwenye kiwanja kinachodhibitiwa na Uingereza na ambao wamepoteza kabisa la kufanya. Unaweza kunisaidia? Wataniacha niingie? Wengi hujaribu kunionyesha nyaraka ambazo wamekuja nazo, ikithibitisha kuwa walifanya kazi na vikosi vya kimataifa au ubalozi wa kigeni. Msichana mmoja ananiambia alikuwa mchezaji wa mpira wa magongo wa kimataifa. Hajapata mawasiliano yoyote na ubalozi wa Uingereza, lakini anasema anahofia maisha yake. Ebana ni mimi mtangazaji wako Manager J, bila kusahau subscribe kwenye YouTube channel yetu Upendo Records Media. Unatembelea pia kwa Facebook Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media. Ni hayo tu yaliyojiri kwenye meza yetu siku hii ya leo, meza ya Upendo Records Media. Sina mengi, tukutane wiki ijayo siku kama ya leo, siku ya Jumamosi.